Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mwili wa Dominic Kigula mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni dereva wa bodaboda aliyeuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali yeye pamoja na mpenzi wake umezikwa Julai 22 mwaka 2022 katika makaburi ya Seshelela yaliyopo katika kata ya Makulu jijini Dodoma. Ayo TV imeshiriki ibada ya mazishi na kuzungumza na ndugu wa marehemu ambapo wameomba jeshi la polisi kufuatilia na kumkamata mtuhumiwa.
Naitwa Zuberi Chimandi, ni kaka wa marehemu. Baada ya kupata taarifa ya hili tukio, tulianza kufuatilia kama sisi kama ndugu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi wa kuweza kumbaini aliyofanya hili tukio. Lakini mpaka dakika hii kwa taarifa za jeshi la polisi bado mtuhumiwa hajafahamika ni nani aliyofanya lile tukio. Ndio.
Na mmefuatilia labda kwa karibu, wanajibu majibu gani polisi?
Jana ndugu zangu walivyoenda kituo cha polisi, walivyoulizia swala la mtuhumiwa alohusika na tukio hili, polisi walidai kwamba wenyewe bado wako kwenye upelelezi, lakini wakatuhakikishia kwamba huyu mtu au mtuhumiwa wenyewe kwa wanaweza wanamkamata muda wowote. Sisi kama ndugu, kwa hasira tulionao, kama tukimbaini ni huyu, kwa hasira tulionayo tu, na sisi tunaweza tukafanya vitu ambavyo vimesababisha ndugu yetu hatuko naye. Kwa hiyo niwaombe tu jeshi la polisi wenyewe ndio wafanye hii kazi, kwa sababu kama familia tukifanya hii, tukibaini huyu mtu, tunaweza tukapata tukio kubwa lingine tena.
Kwa mimi nachokitaka mimi ama nachotamani mimi kitokee ni kwamba sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu jeshi la polisi tunaliamini na pia tumelipa ridhaa ya kushika, tumelipa ridhaa kwamba wao ndo wanahusika na sisi na mali zetu na usalama kwa ujumla. Pia hilo wao watajua jinsi ya kulisolve na kila mmoja atapata stahiki. Ndio.
Mahusiano yake unayoyafahamu wewe ni yapi hasa ya kimapenzi?
Mahusiano Dominic mimi nafahamu alikuwa na mwanamke amezaa naye na mtoto mmoja, lakini sikuwahi kufahamu kama ana mwanamke mwingine nje, na pia siwezi kulizungumzia hilo. Mara nyingi mambo hayo huwa ni unakuta ni siri ya mtu. Sijawahi kufuatilia na wala sikuwahi kufahamu kwamba alikuwa na mwanamke mwingine.
Kwa jina mimi naitwa Mandela, ila wengi wanapenda kuniita Rais wa Mvumi. Hii tukio, huyu jamaa marehemu mimi ilikuwa ni jamaa wangu wa karibu, kwa sababu kabla sijahama nilikuwa naishi kwao, nimepanga kama mpangaji pale kwao. Ushaona, ni jamaa wangu, haipiti siku bila kuonana naye. Ushaona, na jamaa wangu yani ni mtu tu pisi, ana makundi hapa na pale, kwa sababu mishe zake ni dereva bodaboda. Ushaona, ni jamaa ambaye yuko vizuri, hana tatizo lolote, sio muuni. Nikisema muuni, mtu ambaye anakunywa kunywa pombe ndio hivyo yani. Yani kijamaa ni mtu pisi. Ushaona, ila yani mimi mwenyewe najisikia vibaya mpaka sasa hivi ninavyoongea, kwa sababu siku ile juzi nasikia tukio kwamba jamaa kauliwa, nihisi kama naota, kwa sababu baada ya siku mbili nyuma kaja kujitokea tukio, nilikuwa niko naye na nilipiga naye story kama dakika 20 kwamba nimejisikia vibaya kusikia hilo tukio na leo imeniuma sana.